Niaba ya Katibu Mkuu ninatoa shukrani nyingi kwa Baraza la Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam kwa kuona vema kumwalika Katibu Mkuu Profesa Nombo kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu la kutoa tuzo na zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika masomo yao kwa mwaka wa masomo 2022/2023 na kustahili kupewa tuzo na zawadi. Nalishukuru Baraza la Taasisi kwa kuweka utaratibu wa kuwatambua na kuwatuza wanafunzi wanaofanya vizuri katika masomo yao. Aidha, ninapenda kutambua na kuwashukuru sana wafadhili wote ambao wamejitolea kutoa zawadi kwa ajili ya wanafunzi bora wa taasisi yetu. Asanteni sana kwa moyo huo ambao si tu kwamba unahamasisha wanafunzi kupenda fani ya uhandisi, bali pia unaonyesha kiu yenu ya kuona mafanikio makubwa na maendeleo katika fani ya uhandisi nchini na ulimwenguni kote. Kufanya hivi kunawajengea wanafunzi bidii na kujiamini katika masomo yao na katika shughuli nyingine za ziada ikiwemo michezo na uongozi. Inahimiza taasisi hii kuendelea kuandaa tukio hili muhimu na kuongeza wigo wa tuzo zinazotolewa. Sisi katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tutaendelea kushirikiana na DIT ili kuboresha utoaji wa tuzo na kuwahamasisha wanafunzi kuendelea kuwa wabunifu na kujifunza zaidi.
Lengo la kutoa tuzo hizo ni kujenga ushindani na kuhamasisha juhudi katika masomo baina ya wanafunzi. Tuzo hizi zina historia ya miaka sasa kama 20, zikiendelea kuboreshwa siku hadi siku. Huko nyuma tulikuwa tuna desturi ya kushindanisha wanafunzi kwa GPA. Hivi karibuni, miaka mitatu minne iliyopita, taasisi ikabadilisha dhana ya mafunzo. Dhana ya mafunzo ikawa inaitwa teaching factory, mafunzo viwandani, na wanafunzi wanatarajiwa kabla haja graduate hapa aweze kuzalisha bidhaa halisi, finished product. Kama ulivyoona kule, umeona hizo ni attempt. Kwa maana hiyo tukasema hebu tuongeze kundi jingine muhimu la kutambua wale wabunifu ambao wanakuwa na bidhaa ambayo inaweza kuwa commercialized.
Jina naitwa Mwasiti Mohamed, nimehitimu katika upande wa mechanical engineering, uhandisi mitambo. Pata shilingi pesa taslim shilingi milioni 1, cheti pamoja na internship katika Dell Group. Tunawaambia wanawake kwamba waje kwa wingi wajiunge katika chuo chetu, kwa sababu sasa hivi tumeingia kwamba 50-50, haki sawa kwa wote. Kwa hiyo ili tukamilishe hivyo, inabidi wanawake wajiunge sana katika chuo chetu hiki. Wasome science kwa wingi ili waje wajiunge na chuo chetu cha DIT hichi. DIT ni chuo ambacho kinatoa wanafunzi waliobobea practically. Tunafundishwa vitu kwa vitendo ili tukifika huko mtaani tuweze tukajiajiri.
Kwa majina mimi naitwa Nixon Mwasha. Kwa zawadi nilizopata siku ya leo nimepata cheti pamoja na kiasi cha shilingi milioni 1,300,000. Kwa kweli kwa upande wangu ni jambo zuri na pia ninamshukuru Mungu kwa kuweza kunifanikisha katika hili, na pia nimefurahi kwa sababu ya nafasi ya internship niliyopata na ile nafasi ya kuwa mbele hapa kwa ile hongera na pamoja na viongozi hapa, jambo zuri sana because it was the first time, na namshukuru pia Mungu kwa hilo. Na nafasi ambayo nimepata internship ni nafasi nzuri kwa sababu kule nitaenda kutumia zile theories na zile practicals ambazo nilikuwa nimezigain kipindi nilikuwa nasoma katika taasisi ya DIT, nitakuwa naenda kuzi apply katika hiyo taasisi naenda kufanyia nani.
Kwa jina naitwa Musa Sapi Mkwawa, ni mhitimu katika kozi ya uhandisi madini au uhandisi migodi wengine wanaita. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa platform hii, kwani imekuwa baraka kwangu, wenzangu wote tumekuwa tukijitahidi, lakini Mungu amenibariki mimi kuwa hapa. Kwangu mimi ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Matarajio yangu baada ya hapo ni kwenda kuisaidia jamii yangu. Kuna baadhi ya maeneo ambayo nimekuwa nikiona kuna upungufu haswa katika sekta yangu ya madini, natamani kwenda kufanya jambo lolote katika eneo hilo.